Okay. Kwa majina naitwa Mwalimu Luvanda. Ni mwalimu wa taaluma kutoka Chisunga Secondary School, shule inayopatikana Mpemba, kata ya Katete. Ningependa kidogo kuongelea kuhusiana na mwenendo wa ofisi ya taaluma na shughuli za kitaaluma zinazofanyika katika shule ya sekondari Chisunga. Kwanza kabisa, taaluma yetu Chisunga Sekondari ni nzuri, taaluma yetu iko juu. Tukiangalia mwenendo wa matokeo ya kidato cha sita ambao wamemaliza mwaka 2025, mtihani wao uliofanyika mwezi wa tano, matokeo yao ya kitaaluma yalikuwa ni mazuri sana. Tunduma nzima shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kwa kuwa na division 1 nyingi sana 17, division 2 10 pamoja na 3 moja tu. Hiyo inaonyesha mwenendo wa taaluma katika shule ya Chisunga Sekondari. Lakini pia matokeo hayo mazuri na ufaulu huo mzuri umesababishwa na vitu mbalimbali. Moja ya vitu au miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia katika kuinua ufaulu wa wanafunzi, taaluma ya wanafunzi kidato cha sita mwezi wa tano, moja ni kwamba Chisunga Sekondari kuna walimu wa kutosha ambao wamebobea katika masomo mbalimbali, masomo ya art au sanaa pamoja na masomo ya sayansi. Lakini pia shule yetu ina miundombinu mizuri kwa ajili ya wanafunzi kujisomea na ufundishaji pia. Mfano, majengo yetu ni mazuri, madarasa yetu yana uwezo wa kuwapokea au kuwasaidia watoto wote wenye ulemavu na wale ambao hawana ulemavu. Lakini pia shule yetu kuhakikisha ufaulu wa sayansi, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kitaaluma shule yetu imeweza kujenga maabara nzuri kwa ajili ya masomo ya sayansi, maabara kwa ajili ya biolojia, fizikia pamoja pia na chemistry. Lakini pia shule yetu imeweza kujenga maabara nzuri bora na ya kisasa kwa ajili ya wanafunzi wanaopenda kujifunza somo la kompyuta, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu ambao mwanafunzi inabidi atoke nje kujipambania maisha. Kwa hiyo tukaona sio mbaya sana kama tukawekea maabara nzuri kwa ajili ya kompyuta. Hivyo vitu vinasaidia kunyenyua na kuimarisha taaluma ya Chisunga Sekondari. Lakini pia taaluma yetu Chisunga Sekondari haitegemei tu ufundishaji wa walimu. Pia tunawaruhusu wanafunzi na kuwaweka wanafunzi kipaumbele kwa kujua na kunyenyua uwezo wao wa kufikiri kwa kushiriki shughuli mbalimbali ambazo zinawasababishia au zinawasaidia wao kuweza kuperform vizuri. Mfano wa vitu ambavyo tunavifanya kwa wanafunzi wetu ili waweze kuwa imara katika mitihani yao na performance yao kiujumla, tunawapatia muda mwingi kwa ajili ya kujisomea, lakini pia tumewaandalia mitihani mingi, wanafanya mitihani mingi kwa ajili ya kuendelea kuimarisha uelewa wao kutoka nje ya kile ambacho wenyewe kama wenyewe wanakifahamu. Lakini pia kwa wanafunzi wa pre form 1, form 1 ambao tunategemea ni wa mwaka 2026, tuna mafunzo hapa Chisunga Sekondari, tumeshaanza kuwapokea. Tunafurahi sana, tunawashukuru wazazi kwa kutuletea watoto wa pre form 1. Tumewaandalia program nzuri sana kwa ajili ya kujifunza masomo yao ya mtaala mpya. Pia tukiweka kipaumbele lugha ya Kiingereza. Watoto wetu tunawahamasisha sana kuongea Kiingereza kwa sababu tunaamini hata akitoka huko nje aweze akaongea Kiswahili, akitaka kwenda nchi za jirani au kufanya kazi nje za nchi atahitaji kutumia Kiingereza. Kwa hiyo watoto wetu wa pre form 1 tupo nao kwenye orientation course ya kuwafundisha Kiingereza kwanza ili waweze kuwa imara kwenye Kiingereza, lakini pia tunawapatia mafunzo ya kompyuta bure ili waweze kuendelea kutanuka katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia.